Si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Leo ni siku ya sita tariki 8 mwezi wa 3 2025. Okay, asante mara tena. Hii ni ujumbe ambapo nataka ifikirie Mheshimiwa Corneille Nanga na AFC Congo yake yote na M23 mahali popote pale mulipo. Tulifata ujumbe wa Mheshimiwa Corneille Nanga aliyozungumza pale Bukavu ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mkombozi visionnaire mbeba maono komanda force numero 1 ya kwamba yeye ni raia na hakuna chochote ambapo atakifanya kwenye jeshi lake la AFC Congo pamoja na M23 yake. Ujumbe ni kama huu. Nitakuomba sana Mheshimiwa Corneille Nanga wende uulize Mheshimiwa Joseph Kabila kuanza madaraka yake na mpaka mwisho wa madaraka yake, aliyomkwamisha kwenye madaraka yake ni nani? Tofauti ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mkombozi visionnaire mbeba maono komanda force numero 1. Na atakaye kuhamisha wewe pamoja na M23 yako kwenye utawala wenu ni yeye Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mkombozi visionnaire mbeba maono komanda force numero 1. Hii ni ujumbe ambapo nakupa uandike na utaona na macho yako. Tulisikia hotuba wa Mheshimiwa Corneille Nanga, alisema mengi ya kwamba Yakutumba ni raia, Yakutumba si kitu, Yakutumba hata kuhamisha M23, ila sitasema kitu. Najua atakaye kuambia hadisi na historia ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mkombozi visionnaire mbeba maono pamoja na watoto wake ni Mheshimiwa Joseph Kabila. Hiyo ndio atakwambia historia ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Na kama wewe unakuja na jeshi lako ya kwamba unakuja kupambana na raia, sasa uje me utaandika na itabakia hadisi mu maisha yako na itabakia hadisi mu movement yenu ya FC Congo pamoja na M23, mutabakia na hadisi, mutabakia na hadisi. Hiyo ni ujumbe nataki kufikiria wewe Mheshimiwa Corneille Nanga pamoja na mzee Mheshimiwa Bertin Bisimwa na M23 yenu yote na AFC Congo. Okay, sawa. Ujumbe huu wa leo siku ya sita tariki 8 mwezi wa 3 2025 si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Sisi tuko kufro, tuko kufro, si ndio? Tuko kufro. Na kama sisi tuko kufro, tuko na yeye Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mkombozi visionnaire mbeba maono, komanda force numero 1, yupo mzima na uzima wake. Tumesikia audio ya mtu mmoja anaipeleka kwenye lugha ya Kibembe ya kwamba yeye yupo Fizi, ameona mwili wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba umepita Fizi. Swali, mwili wake unakwenda wapi? Na alifia wapi? Mimi ambapo nazungumza na wewe sasa hivi niko naye pamoja. Mheshimiwa yuko kufro kwenyewe, ndio kwenye iko. Sasa unasema yeye maiti yake ilipita Fizi, ilienda wapi? Hiyo ni habari ya udanganyifu na ni habari ya watu wanaotaka kuregeza Wakongomani. Niliwaambia kila habari yoyote ile kwenye mitandao isiwabebe muda, na adui hata afike kwenye mlango wako ni lazima kazi itafanyika. Hiyo ni ujumbe na kuambia kwamba mheshimiwa yupo na yupo na uzima wake ni mzima kabisa, yupo. Isiwabebe muda na hakuna chochote kile ambacho kinaweza babaisha watu. Kazi ipo na kazi itafanyika. Asante sana. Si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Unapopata sauti yoyote ile kwa mitandao, chuja kwanza mbele ya kuigawanya. Na kuna baadhi ya wakongomani wengi tumesikia wamesema ya kwamba tuache Fizi ili tusipigane, tukipigana sisi wazalendo tutauisha watu, vinginevyo vya mingi vya mingi. Me leo Goma iliachiwa, ilikamatiwa. M23 FC Congo banaua watu. Bukavu leo hawakupigana, Bukavu walitoka, hawakupigana. Lakini leo watu wanachinjiwa Bukavu kama vile mbuzi, kama vile kuku. Sasa na leo mnasema na sisi Fizi tusipigane, Uvira tusipigane, Mwenga tusipigane, ile tupitishe M23 ipite. M23 ipite juu haiende nafasi. M23 inakuja inakamata maeneo, kumiliki eneo na kuja kukata nchi. Sasa mtu ambaye anakuja kumiliki eneo yako na anakuja kukata nchi yako, anakuja kukamata nchi yako, umupitishe juu anapita anaenda wapi? M23 waende Kinshasa. M23 hawaendi Kinshasa. Na zile eneo zote ambapo wamekamata zile, wana kazi ambapo wataifanya itakuwa tu ya kuua watu juu watu waogope na wakimbie. Sasa sisi kama vile wazalendo, sisi kama vile wakongomani, hatuache maeneo yetu ya kwamba juu ya siasa, ya kwamba sisi tujiingize msiasa ya FC Congo wala ya M23. Ni vita kwenda mbele mpaka watu wa mwisho. Kwa hiyo Wengi wanasema maneno kwa kuwa hawako ndani ya nchi ya Kongo, wako nje ya nchi ya Kongo. Sasa hiyo ndiyo hivyo, lakini jueni ya kwamba kila mtu atahukumiwa kadiri ya vile anavyojijua mwenyewe na kadiri ya maneno yake. Ila tunachowaomba na tunachoomba Wakongomani ni kuwa pamoja, tutende kazi sisi wote pamoja. Kazi ipo na itatendeka kazi kama kawaida yake. Hatutaregea juu ya masemi ya mtu yeyote na hatutaregea juu ya mtu amesema. Tutaendelea tu kufanya kazi. Anaye nguvu kati ya M23 na AFC Congo na jeshi lao la Rwanda, wavamizi na wauaji wa teroriste, wale ambapo wataweza wenzao basi yataisha. Mimi mwenyewe nakwambia niko kufro. Kuna watu wanasema vitu vyenye wajui. Kuna watu wanasema vitu vyenye wajui. Si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa. Sisi tuko kufro, tuko kufro. Sisi ndio tuko kufro.